Husika kwenye zile teaching hospital zao. Mloganzila ichukuliwe kwa 80% na MUHAS. UDOM nani Benjamin nayo 80% na MUHAS. Maprofesa wako hapo wananisikiliza, wanajua umuhimu wa teaching hospital kwa vile vyuo vyote vinavyofundisha masomo ya afya. Wenzangu wameongea, mimi nimeongea, mimi ni daktari tu, lakini jana ameongea Profesa Muhongo. Sasa hata Profesa Muhongo mawazo yake kweli hamuyachukui. Ameongea Dr. Bashiru, hebu hakikisha sasa hivi unaacha legacy, watatucheka huko duniani. Naomba ulichukue hilo nani, Mheshimiwa Jenista, lifanyie kazi na utoe tamko. Nije kwenye hili swala la matumizi ya P2, mimi nililiongea. Sasa kuna watafiti wenzangu wamekaa wamelisema. Kuna Dr. Jane Muzo anatoka Aga Khan, kuna David Muyemba yeye anatoka MUHAS. Wametoa madhara 10 ya P2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kuna wabunge hapa hawajui hizo P2, hawazijui kabisa. Hapa nina P2 hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utume mtu aje azichukue, wabunge wazione, waone watoto wao wakiweka kwenye meza, wasione kwamba ni kidonge cha kawaida, wazijue hizi P2. Madhara yake, waheshimiwa wabunge nisikilizeni. Hizi P2 kwa sababu zinatumika ovyo bila elimu, Mheshimiwa Jenista, naomba mtoe elimu ya wazi kabisa, elimu ya wazi. Nakwambia ili hiki kizazi hiki kitapotea. Mabadiliko ya mzunguko wa damu, kiharusi, manake wanatumia ovyo, wanaweza wakapata stroke. Hii ni kutokana na utafiti wa hawa niliowataja. Wanaweza wakapata kansa ya uzazi, mimba zinaweza zikatoka mara kwa mara, wakati mwingine wanapata damu nyingi na wakati mwingine wanapata damu kidogo, inaitwa spot. Wakati mwingine wanapata hata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hili swala nimelizungumza kwa sababu juzi tu kuna mama mmoja wanatoka Arusha, wale walioalikwa kwenye chama, akaniambia, mheshimiwa, hivi mnaongea hili swala la P2? Sasa ujue kumbe hata kina mama wameanza kuogopa swala hili la P2. Tusifanye mzaha, Mheshimiwa Jenista. Angalia namna gani mtatoa elimu bora ya matumizi hayo, kwa sababu inaonekana kuna hasara zaidi kuliko faida. Nimelisema hilo na naomba waziri sasa mtalifanyia kazi.